Mjambo wapendwa, kwa majina naitwa Pastor Francine na mshukuru Mungu tena kutupatia kibali hiki ili kwamba tuweze kulichangia neno la Mungu ambalo ni chakula cha uzima. Ubarikiwe sana utakanisikiliza na season yetu ambayo tuko ndani ya kukumbuka jinsi Bwana Yesu Kristo aliteswa kwa ajili yetu, jinsi Bwana Yesu Kristo alisikia uchungu, maana yeye mwenyewe alisema ya kwamba ninasikia uchungu hadi wa kufa. Bwana turumie sana, maana pale mlimani wakati alienda kuomba alisikia uchungu, akatamani kikombe kimupitie, maana alianza kuona yale atakayoyapata, mateso atakayoyapitia kwa ajili yangu na wewe. Alitamani kikombe kimupitie, lakini akasema isiwe mapenzi yangu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mpendwa, neema yetu usiipoteze bure, usiipoteze bure mpendwa. Hii ni muda mzuri ambao we mwenyewe kaa kimya, soma neno la Mungu. Haleluya. Kumbuka kazi Yesu alifanya msalabani kwa ajili yako. Kumbuka mateso aliyoyapitia kuokoa niokoe na mimi. Bwana akubariki sana. Acha tuombe na tusome neno la Mungu. Bwana Yesu Kristo, tunakushukuru kwa muda mzuri kama na huu, kwa kibali umetupatia tena ili kwamba niweze kuleta neno lako kwa watoto wako. Ulibariki neno hili katika mioyo watakaolisikiliza. Bwana Yesu Kristo, liweze likatuimarisha katika safari ya kwenda mbingu, liweze likatutia nguvu katika imani yetu na katika wokovu wetu. Asante Bwana Yesu kwa kazi ulifanya msalabani, ni katika jina la Yesu aliye Bwana Mwokozi. Bwana naomba na kuamini. Amen. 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 Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unajisikia jinsi najisikia kwa nyakati hizi za Pasaka. Mungu wetu ni mwema sana, Mungu wetu mwenye upendo, alitupenda hadi mwisho wa upendo, hata akamtoa mwanawake wa pekee. Haleluya. Ili kwamba tusipotee bali tuwe na uzima wa milele. Sifa zimrudilie Mungu wetu. Tunaenda kusoma neno la Mungu katika kitabu samahani, sauti yangu ni kama ina shida kidogo. Tutasoma neno la Mungu na nitakuwa na kuhimiza kila wakati. Usikuwe na kuwa mtu mwenyewe unataka tu kusomewa neno la Mungu, tafadhali kuwa nachukua na wewe muda uweze ukajisomea. Bwana asifiwe. Tutasoma katika kitabu cha Mathayo. Nilizungumuza kwamba ni vizuri kusoma uelewe hata chapter yote. We mwenyewe ujisomee chapter yote ya Mathayo sura 27. Bwana Yesu asifiwe sana. Utasikia jinsi Yesu alipelekwa kwa Pilato, utasikia ni nini iliendeka alipelekwa kwa Pilato, utasikia kila kitu mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Na hivi sasa tutasoma sura 27 Mathayo na tutaendelea, tutaenda tunasoma kidogo, hata soma yote lakini tutaanzia kwenye Yesu alikuwa mbele ya Pilato. Bwana asifiwe sana. Tutasoma katika jina la Yesu Kristo. Soma pamoja na mimi Mathayo sura 27 mstari wa 11, lakini baadaye soma chapter yote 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 uelewe vizuri, usikie safari ya Yesu ya kutukomboa. Jinsi ilikuwa safari ngumu, haikuwa rahisi mpendo, haikuwa rahisi. Ndio maana wakati unapitia majaribu usianze kumkana Yesu, maana hakutukana, hakusema hii ni magumu sana niachane tu na sitakubali ya mateso yote, acha niachane na haya. Lakini alikubali mateso yote. Alikuwa na uwezo wa kusema hapana, ninaachia hapo. Wakati alikuwa kwa mlima akiomba, alisema ikiwezekana kikombe kinipitie, maana aliona uchungu, kikombe kitakuwa kigumu, lakini alifunga roho tu akuokoe, aniokoe na mimi. Kwa hiyo unapojaribiwa mpendwa, usimwache Yesu, maana hakukubali kutuacha, alikubali mateso, aniokoe, akuokoe na wewe pia. Ubarikiwe sana. Tuseme katika jina la Yesu, Mathayo sura 27 mstari wa 11. Inasema hivi: Yesu akapelekwa mbele ya Pilato. Pilato akamuuliza, wewe ndiwe mfalme wa Wayahudi? Yesu akajibu, hayo umeyatamka wewe. Lakini makuhani wakuu na wazee waliomshtaki kwa maneno mengi. Hakujibu neno. Ndipo Pilato akamuuliza, husikii maneno hayo yote wanayokushitaki hao? Lakini Yesu hakujibu neno hata kwa sababu kwa mashtaka hata moja. Pilato akashangaa sana.
15. Kila wakati wa sikukuu, gavana ama Pilato alikuwa na desturi ya kumfungua mfungwa mmoja atakayechaguliwa na watu. Wakati huo alikuwapo mfungwa mmoja mwenye kujulikana sana aliyeitwa Baraba. Basi watu walipokusanyika, Pilato akamwambia, mnataka niwafungulie nani, Baraba au Yesu aitwaye Kristo? Kwa sababu alijua kuwa Yesu aliyeletwa kwake kwa ajili ya wivu wa viongozi wa Wayahudi. Alipokuwa ameketi kwenye kiti cha hukumu, mke wake alimpelekea ujumbe, usijihusishe katika kesi ya huyu mtu asiye na hatia. Leo nimehangaishwa sana katika ndoto kwa ajili yake. Basi makuhani na wazee wakashawishi watu kwamba waondoe Baraba afunguliwe na Yesu auawe. Gavana akawauliza tena, ni yupi mnataka nimfungue? Wakajibu, Baraba. Sasa nifanye nini na huyu Yesu aitwaye Kristo? Wakajibu wote, asulubiwe. Akasema, kwa nini? Amefanya kosa gani? Lakini wao wakazidi kupiga kelele, asulubiwe, asulubiwe. Bwana turumie sana. Pilato alipoona ya kwamba tuende mpaka 27. Kisha askari wa gavana wakamupeleka Yesu kwenye makao makuu ya gavana, wakakusanya vikosi cha askari wakamzunguka Yesu, wakamvua nguo zake, wakamvika kanzu nyekundu, wakasokota taji ya miiba, wakamuvika kichwani, wakamweka fimbo mkononi mwake wa kulia, wakapiga magoti mbele zake, wakamudhihaki wakisema, uishi milele mfalme wa Wayahudi. Wakamtemea mate, wakachukua fimbo, wakampiga kichwani. Basi baada ya kumudhihaki, walimvua ile kanzu, wakamvika tena nguo zake, kisha wakampeleka kumsulubisha. Oh, thank you Jesus. 32 ama 32, walipokuwa wakienda, walikutana na mtu mmoja wa Kirene aliyeitwa Simeoni, wakambebesha ule msalaba wa nguvu, na walipofika sehemu itwayo Goligota, maana yake mahali pa fungu la kichwa, wakampa divai iliyochanganywa na nyongo ili anywe. Lakini baada ya kuinyonja akakataa. Walipokwisha kumsulubisha, wakagawa nguo yake kwa kusipigia kura. Kisha wakaketi wakamchunga. Juu ya kichwa chake mwenyewe msalabani wakaandika mashtaka yake, huyu Yesu mfalme wa Wayahudi. Wanyang'anyi wawili wakasulubishwa pamoja naye, mmoja kulia, mwingine kushoto. Amen. Bwana asifiwe sana. Tunasikia habari za Yesu ni marefu sana. Usio nasikia uvivu wakati nasoma neno. Ni mzuri sana kusoma neno, usome mwenyewe usikilize. Lakini macho yangu ninahitaji kuwa na glasi kwa sababu macho yangu ya siku hizi hayasome vizuri. Utasoma mwenyewe pia utaelewa. Maandiko yanatuonyesha wazi ya kwamba baada ya Yesu kusalitiwa na msaliti ambaye ni Yuda, Maandiko nasema ya kwamba Yesu alipelekwa, akapelekwa mbele ya nani? Ya Pilato. Pilato alikuwa gavana, akampeleka huko ama gouverneur. So wakati alipeleka Yesu huko, Pilato akaona wamemleta, wana kelele nyingi na mashtaka mengi. Akawauliza, huyu mnamleta amefanya nini? Wakasema, wakamtia mashitaka, amefanya mashtaka mengi mengi wakamwekea hapo. Lakini Yesu alinyamaza kimya. Amejiita mfalme wa Yahudi, amefanya mashtaka wakamwekea. Hayo yote Yesu hakuwa na kosa hata moja. Alikuwa mtakatifu tena mtakatifu. Hayo yote yalitokea kwa ajili ya dhambi zako na kwa ajili ya dhambi zangu. Jina la Bwana libarikiwe. Hayo mateso yote aliyapitia, hayo machungu yote, kupigwa, kutemewa mate, hiyo yote ilikuwa kwa sababu yako na kwa ajili yangu. Jina la Bwana lipewe sifa. Mpendwa, mpe Yesu maisha yako. Mpende Yesu. Alimwanga damu ili akukomboa nikomboe mimi. Alikubali mwili wake upigwe, uvunjwe, vunjwe ili kwamba wewe upate wokovu. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini jambo la kushangaza, watu wengi wanapenda kwenda motoni kuliko kupokea Yesu na kupata uzima wa milele. Bwana aturumie sana. Njia mbili zimewekwa mbele zetu mpendwa, utachagua moja, ama hiyo nyembamba ya kupeleka katika moto wa milele, ama hiyo pana kupeleka katika moto wa milele, ama hiyo nyembamba ya kupeleka mbinguni. Bwana aturumie sana. Mpendwa, mchague Yesu katika maisha yako. Ni mfalme wa amani, atakupa amani, atakupa ushindi. Ni mwokozi mzuri, atakuokoa. Haleluya. Atabadilisha historia ya maisha yako. Hiyo damu iliyomwagika pale msalabani iko tayari kukutakasa kama tukikubali kumpokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Na wewe Mkristo ambaye umekuwa umempokea Yesu lakini umejipata umeanguka, rudi kwa Yesu, rudi kwa Yesu, atakupokea, atakusamehe. Maana anasema na hata dhambi ziwapo nyekundu kama damu, atazisafisha zitakuwa nyeupe kama theluji safi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiendelea kusoma utaona jinsi waliendelea wakampeleka Yesu, lakini wakati walikuwa hapo Pilato tena akajaribu njia ya kumwokoa, maana mke wake alikuja akamwambia, tazama mimi nilimteswa huyu mtu, mashtaka ya huyu mtu usimtendee kitu chochote kibaya, wala usifuatilie mashtaka yake, kesi yake, kwa sababu nimehangaishwa usiku sana katika ndoto kwa ajili ya huyu mtu. Mtu ni mwaminifu, hana kosa lolote. Pilato akatafuta njia ya kumwokoa, akatafuta njia ya kumwokoa. Alipotafuta njia ya kumwokoa akawaambia, kila sikukuu mimi ninawafungulia mfungwa mmoja. Kulikuwa mfungwa alikuwa ndani ya gereza, mfungwa alikuwa anaitwa Baraba. Alafu Pilato akasema, sasa na sikukuu ya leo nitawafungulia nani? Kwa maana ni nyakati sikukuu ya kufungua mfungwa mmoja. Wakapiga kelele wote wakasema, Baraba afunguliwe, Baraba afunguliwe, asulubiwe Yesu. Bwana turumie sana. Baraba mtu alikuwa ameua watoto wao, alikuwa amewatendea mabaya mengi, alikuwa anajulikana ni mtu mubaya, lakini wakasema asulubiwe Yesu, Baraba afunguliwe. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani Baraba afunguliwe, Yesu afungwe, asulubiwe, afe. Jina la Bwana libarikiwe. Baraba ni wewe na mimi mpendwa. Sisi tulikuwa wa Baraba, wenye dhambi za kila aina, zile zote ambazo unajua unafanyaka, zile zote ambazo unajua ulizitenda katika maisha yako, wewe ni Baraba. Wewe ulikuwa na ukatiwa hukumu ya kufa. Tulikuwa tunakatiwa hukumu ya kufa, lakini Yesu akaja akaturamplace, yani tukakuwa exchanged. Sisi tulikuwa tufungwe kifo kile kya miaka, baadaye tufe juu ya msalaba kwa ajili ya dhambi zetu, lakini Yesu akachukua laana yetu, akachukua adhabu yetu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe mpendwa. Nani anaweza kuchukua adhabu yako? Nani anaweza kubali afungwe kwa ajili yako? Wewe utoke, yeye afungwe, ili kwamba wewe upate kuwa huru. Hakuna hata mtu mmoja isipokuwa Yesu mwana wa Mungu peke yake aliyekubali kushuka chini ya jua. Maandiko yanasema walimvua nguo zake, wakamuvika kanzu nyekundu, wakamuvika sokota taji ya miba, wakamuvika. Bwana aturumie sana. Kumbuka mbinguni Yesu alikuwa ana kiti cha enzi, alikuwa anakaa na kuvaa taji ya kifalme kichwani. Badala ya taji ya kifalme akavikwa taji ya miba. Mateso yale yote ni kwa ajili yako na kwa ajili yangu, akuokoe mpendwa.
Mupe Yesu maisha yako. Tazama upendo aliyokupenda, upendo usiopimika, upendo wa aina ya ajabu ambayo hakuna jinsi tunaweza kueleza upendo huu wa Yesu. Ni upendo haujawahi kuwa. Upendo huu Yesu aliyokupenda mpendwa, usiupoteze bure. Neema yalikuletea wokovu ili kwamba usife kifo cha aibu cha kufa juu ya msalaba, ili kwamba usiingie katika moto wa milele. Maana Yesu alikuwa anaona asiposhuka ulimwenguni kuja kumkomboa mwanadamu, mwanadamu atapotea na ataenda katika moto ya milele. Maana mwagano la kale wenyewe unasoma Biblia na gisi Mungu, kitabu cha Mwanzo, gisi Mungu alikuwa havumilie tena mwanadamu, maana maovu ya mwanadamu yalikuwa mengi, akawamaliza kwa moto, akawamaliza kwa gharika mvua wakati wa Noa na wakati wa Sodoma na Gomora, maana maovu yalizidi. Angalia siku ambayo tunaishi leo, maovu yamezidi, mwanadamu anatenda mabaya yote yote yenyewe haijawahi kuwako, anatenda yani mwanadamu hajali, hamuogope muumba wake. Lakini kumbuka Mungu alisema hatashindana na mwanadamu. Bwana turumie sana. Mpendwa, mpe Yesu maisha yako. Yesu anakupenda, hakukubali uangamie. Kama isingalikuwa Yesu na sisi tungeangamia pengine kwa moto, tungeangamia pengine kwa maji kama wakati wa Noa. Lakini Yesu aliona gisi mwanadamu anazidi kuangamia, Yesu akaamua kuja atuokoe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua mbinguni kulikuwa kimya wakati wa Yesu, Mungu aliuliza ni mtume nani? Hakuna aliyejitolea, kwa maana walijua huku duniani shetani huku ndio kiti chake. Alijua huku duniani, walijua kuna mateso mengi, wakakataa. Yesu akasema nitume mimi Bwana. Haleluya. Yesu akasema nitume mimi Bwana, niende nikamwokoe mwanadamu, aniokoe na mimi. Lakini leo watu wanakatala wokovu, wanapenda hiyo njia ya kwenda katika moto ya milele. Jehanamu iko wapendwa, hell is real. Kama haubadilike, kama hautubu na kupatia Yesu maisha yako, moto ya milele na kungoja mpendwa. Lakini neema ikingali, Yesu alimwaga damu yake kwa ajili yako, mupe maisha yako. Yesu mara moja, Baraba akafunguliwa, Yesu akafungwa, akapelekwa, wakamvika kanzu nyekundu, wakaanza kumdhihaki, wakapiga magoti mfalme wa Wayahudi, wakakamashika fimbo, wakampiga kwa kichwa. Maandiko nasema ya kwamba hayo yote Yesu alikuwa kimya. Hata wakati alikuwa anaulizwa maswali hakujibu neno lolote. Walishangaa. Bwana asifiwe sana. Hayo mateso yote ilikuwa niokoe na mimi mpendwa. Hayo mateso yote, majeraha, mate alitemewa, alipigwa fimbo, alivikwa uchi, mateso mengi haya yote ni kwa ajili ya kukuokoa wewe na kuniokoa mimi. Mpendwa, tumupe Yesu maisha. Mupe Yesu maisha yako. Achana na dhambi. Mkristo ambao kanisani umekuwa mvuguvugu siku nyingi, umekuwa msaliti siku nyingi, lakini leo tubu dhambi zako, badilika, mupe Yesu maisha yako. Usije ukajuta siku ile ya mwisho, usije ukajuta, maana itakuwa hautaweza tena kubadilisha lolote, maana kuna siku hii neema ya msalaba itakwisha. Utalitafuta neno la Mungu wala utalipata tena. Lakini wakati ungali na neema, tafadhali mpatie Yesu maisha yako, tubu dhambi zako, na yeye ni tayari kusamehe, yeye ni tayari kukupokea, yeye ni tayari kukutakasa na kukubadilisha, akufanye kiumbe kipya, uwe mwana wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Maandiko yanatuonyesha hapo ya kwamba Yesu akapelekwa, baadaye tena wakamtoa ile nguo, wakamvika nguo yake, wakampeleka Goligota, mahali ambako kunaitwa fungu la kichwa. Bwana aturumie sana. Goligota ni mahali ambapo wamama wengi walikuwa wamelilia. Goligota ni mahali kulikuwa kunatajwa wamama ama wa mafamilia wanatetemeka, kwa sababu nyakati hizo mtu ambaye alikuwa anafanya dhambi ama kosa lolote ile walikuwa wanawaua juu ya msalaba. Haikuwa hii kifo alimuua Yesu juu ya msalaba, si kusema walianza hiyo siku. Ilikuwa desturi yao. Mtenda maovu yeyote ile mfanya makosa ya ajabu walikuwa wanawatundika juu ya msalaba. Hiyo mahali ilikuwa inajulikana kwamba ni mahali ambapo pa machozi. Bwana turumie sana. Lakini Yesu aligeuza Goligota mahali pa rehema, mahali pa huruma. Jina la Bwana libarikiwe. Mpendwa, neema ya Yesu kingali, njoo kwa Yesu anakupenda. Yesu akapelekwa hapo, akatundikwa juu ya msalaba. Bwana turumie sana. Wakaleta siki na sifongo wamkunywishe, Yesu akakataa. Jina la Bwana libarikiwe. Mateso yale yote aliyapitia ilikuwa kwa ajili yako, ilikuwa kwa ajili yangu. Ukiendelea kusoma hiyo chapter 27 28 utaona jinsi pale msalabani alipobambwa juu ya msalaba, maandiko yanasema ya kwamba Watu walikuja wengi na wamama wakaanza kumulilia kwa huzuni sana, akawaambia msinililie mimi, jililieni ninyi wenyewe na nafsi zenu na watoto wenu. Bwana aturumie sana, maana alikuwa anajua ya kwamba sisi ambao tunaishi katika ulimwengu kuna mengi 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 sana magumu tena mazito katika ulimwengu, na bila neema ya Kristo, bila wokovu, bila Roho Mtakatifu kutuwezesha, hatuwezi kuweza peke yetu. Ndio maana mpendwa, mupe Yesu maisha yako uweze kushinda, awe msaada wako, awe kimbilio lako, akuhimize, akutie nguvu katika hii safari ya Ukristo, katika hii safari ya kwenda mbingu. Peke yako hautaweza. Mupe Yesu maisha yako. Wewe ambao unatembea katika dhambi, umekuwa msaliti, unalitukanisha jina la Kristo, wewe mulie mahali hapo unanisikiliza, tubu leo, umwambie Bwana akusamee, mwambie Bwana akuhurumie. Umekuwa msaliti miaka mingi, umetenda maovu mengi miaka mingi, tena unatendea kanisani, unatendea mkorale, unatosha mamimba, unabebesha mamimba, unatukana, unaua, unafanya dhambi za kila aina. Yesu anakupenda, Yesu anakupenda. Neema ikingali, amua kutubu na kuacha dhambi, amua kutubu na kuacha yote, tafuta utakatifu na Mungu atakupokea, utakuwa mwana. Jina la Bwana libarikiwe. Mpendwa, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Maandiko nasema utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Bwana Yesu asifiwe. Usifanye moyo kuwa mgumu. Neema ikingali, mpendwa, mupe Yesu maisha yako. Pale msalabani Yesu alibambwa juu ya msalaba. Maandiko nasema walichukua ile kanzu yake wakaichezea kura, wakamweka juu ya msalaba uchi. Bwana turumie sana kwa ajili yako mpendwa na kwa ajili yangu. Hapo msalabani wakatungikwa wawezi wawili, mmoja mkono wa kuume, mwingine mkono wa kushoto, ama wa kulia na mwingine wa kushoto. Hapo msalabani alikuwa anatukua msalabani, Yesu akachoma mkuki ubavuni. Bwana aturumie sana. Damu na maji litiririka. Haleluya! Hiyo ni kisima cha damu ya Yesu Kristo kilitiririka pale msalabani, wewe na mimi tupate kuokolewa, wewe na mimi tupate kuoshwa dhambi zetu. Jina la Bwana libarikiwe. Kisima cha maji kinabubujika, kinaniletea uzima, na kando ya maji ninaburudika, ninashangilia daima. Bwana asifiwe. Hicho kisima cha maji kilibubujika ndani ya mbavu ya Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Njoo uoshwe katika damu ya Yesu. Njoo utakaswe katika damu ya Yesu. Hiyo damu iko tayari kutakasa. Hiyo damu iko tayari kusafisha mpendwa. Usifanye moyo wako kuwa mgumu. Jina la Bwana libarikiwe. Hapo msalabani maandiko nasema ilifika wakati ambapo Yesu alilia, Eloi, Eloi, Eloi lama sabakata, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Kwa nini Mungu alimuacha? Maana pale msalabani Yesu alikuwa amebeba hizo dhambi za ulimwengu yote mzima, dhambi zetu zote zilikuwa juu yake. Na Mungu ni mtakatifu. Mungu hana uhusiano na dhambi. Yesu akaona Mungu amemuacha kwa sababu Yesu alikuwa ameonekana mwenye dhambi, alikuwa amebeba maovu yetu yote. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Yesu akalia msalabani, akachoma mkuki kwa ajili yako mpendwa na kwa ajili yangu. Maandiko yanasema ya kwamba pazia la hekalu nalo, haleluya, likapasuka toka juu mpaka chini. Tetemeko likatokea, haleluya. Tetemeko likatokea, giza likatokea. Bwana Yesu asifiwe. Pazia nalo likapasuka. Unajua pazia ilipasuka kwa sababu gani? Yesu alituletea upatanisho na Mungu. Ile mambo ya makuhani watende mahali patakatifu, waende wakuombee. Hakuna mtu alikuwa anaingia patakatifu patakatifu pa Mungu. Ni mpaka kuhani peke yake aende hapo, na huyu kuhani aweze katuombee. Na akiingia hapo patakatifu na kujitakasa vizuri, ye nao walikuwa nakufia hapo, na wakifia hapo hakuna mtu akwenda pale atoe hiyo mwili. Bwana turumie sana. Haikuwa rahisi. Yesu alitutosha kwa mzigo mkubwa. Jina la Bwana libarikiwe. Mpende Yesu mpendwa, mupe maisha yako. Kuhani alikuwa anaingia hapo amefunga kamba kwa miguu, ili kwamba akifariki hapo isiwe shida kumtoa. Watavuta tu hiyo makamba, wanavuta, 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 wanatoa mwili, na huo mwili hakuna mtu wa kuugusa kwa sababu mwili ni najisi. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu alitoa hii yote, pazia likapasuka. Haleluya! Ili kwamba wewe na mimi Tujifikie wenyewe, tumwambie Bwana, sema na Mungu mwenyewe kila ambacho roho yako, sema na Baba, yeye ni Baba kwetu na sisi ni wana. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu alituletea upatanisho na Mungu. Haleluya. Maana dhambi zilikuwa zimetutenga sana na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Mupe Yesu maisha yako mpendwa. Jambo la muhimu la nzuri sana pale msalabani, wale wezi wawili walikuwa juu ya msalaba, mmoja akaanza kusema, na wewe sasa unasema wewe ni mwana wa Mungu, wewe unasema ni mtakatifu, na unafanya nini hapa kumsalaba? Akaanza naye kumdhihaki. Bwana turumie sana. Paka na mwizi naye akaanza kumdhihaki. Lakini mwingine akasema, wewe una mdhihaki huyu, haujui kama huyu ni mtakatifu, hana kosa huyu, lakini sisi tuko hapa kwa ajili ya makosa yetu. Mpendwa, kubali dhambi yako sometime, kubali makosa yako. Unapokubali makosa na kujitambua, Mungu atakusamehe. Lakini kuna wengine hata wakionywa, ule mwenye aliwaonya na kwa adui, oh, amenisemea uongo, mie siye mie, utakataa, utakana, lakini Yesu anaona moyo wako. Hakuna siri mbele za Mungu. Bwana akuhurumie sana. Ni vema kukubali, ujitambue na utubu na kuacha. Bwana atuhurumie sana. Wakristo wengi kanisani, waimbaji wengi, hata watumishi wengine wanatembelea katika machafuko. Wakati habari zinajulikana, wanaenda kuwaonya, wanakasirika, wamenisemea uongo, wananichukia mimi, sijue wana. Bwana akuhurumie mpendwa, kubali makosa yako. Huyu mwizi mmoja mwenye alikubali makosa yake alimwambia Yesu, mimi nikumbuke utakapokuwa katika ufalme wako. Haleluya, haleluya. Yesu akamwambia, amini na kuambia kwamba leo hii utakuwa na mimi paradiso. Jina la Bwana libarikiwe, kwa maana alikubali, akajitambua, akasema mimi nakubali, si tuko hapa tuko wamwizi, tuliiba, tuliua, ndio maana si tuko hapa, lakini huyu ni mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe. Ule aliokolewa, lakini huyu mwingine akaangamia milele, akapotea milele, akaenda kumoto ya milele. Bwana aturumie sana. Haijalishi miaka unakaa kanisani, unaweza kaa kanisani hiyo miaka yote, kama ubadilike na kuacha dhambi, kama hautubu na kumpokea Yesu maishani mwako kwa ukweli, kwa uhakika, na unakosa mbingu. Na ule mwenye aliokoka leo leo hii anaingia mbingu, anapokea Yesu na kubwana na anaingia mbingu. Jina la Bwana libarikiwe. Mpendwa, jitambue, kubali makosa yako, tubu na kuacha dhambi. Maandiko yanasema ya kwamba ukikiri dhambi zako na kutubu, Yesu ni tayari kukusamehe mpendwa. Yeye hataangalia umefanya dhambi za aina gani, hata hesabu hata ulifanya dhambi za ngapi, kama ulishafanya milioni, hii haimuone Yesu. Ile anataka kwako ni wewe kukubali na kusema Bwana nisamehe, mimi ni mwenye dhambi, na atakusamehe. Mungu akubariki mpendwa utakapo jipatanisha na Mungu. Mungu akubariki mpendwa utakapotubu. Mungu akubariki mpendwa utakapojipatanisha tena na Mungu wako na kuacha dhambi na kufanya mapenzi ya Mungu. Ile ndiyo Bwana nataka umrudie Yesu. Usikubali kuanguka na kupotea huko. Maandiko nasema katika kitabu cha Isaya, adui yangu sijisifu juu yangu, hata niangukapo nitasimama tena. Usikubali kuanguka na kupotea kabisa. Simama tena. Yesu anakuita, njoo kwa Yesu atakusamehe, njoo kwa Yesu atakutakasa. Hata dhambi zako ni nyekundu, hata ulishafanya dhambi za aina gani, hakuna dhambi isiyosameheka. Bwana akuhurumie sana. Baraba alifunguliwaka na Yesu akafungwa na kauliwa. Baraba ndiye angepasha kufa kumsalaba, lakini Yesu akafa. Wewe Baraba mbona nisikiliza, umetenda maovu mengi, umeua, umeiba, umezini, umefanya yote ambayo najua umefanya. Wewe ni Baraba. Yesu alikuja afariki juu ya msalaba, auawe juu ya msalaba. Wewe Baraba uweze ukafunguliwa. Jina la Bwana libarikiwe. Mupe Yesu maisha yako. Yeye ni tayari kusamehe, yeye ni tayari kutakasa. Naomba hujapokea Yesu, kumpokee Yesu na yeye awe Bwana Mwokozi wa maisha yako, na utakuwa murithi wa ufalme wa mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Mungu akubariki. Acha tuombe Mungu atusamee sote kwa jumla. Kwa kweli mara kwa mara tunamkosea Mungu. Hata wakati Yesu aliambia wanafunzi, aliwaambia roho i radhi lakini mwili ni dhaifu. Marko sura 14 usome hapo utaona Yesu aliwaambia wanafunzi wake wakati walikuwa kwa mlima wa Getsemani, waliambia waombe, wakashindwa kuomba juu ya usingizi. Akawaambia Ombeni, ombeni, ampata hata saa moja kuomba na mimi. Akamwambia kesheni muombe, maana roho irazi lakini mwili ni dhaifu. Mara kwa mara tunakusudia kutenda mema, mabaya yanatutangulia. Mwambie Bwana akusamehe siku ya leo. Acha tuombe Mungu atusamehe sote kwa jumla. Tumwambie Mungu atuhurumie mahali tumemkosea, ili kwamba tutafute tena uhusiano na Mungu wetu. Umurudi Yesu tena, akusamea, akutakase. Baba, katika jina la Yesu tumekuja mbele zako mara tena. Tumelisikia neno lako Mfalme, neno lako la uzima, neno lako ambalo linatuonesha jinsi ambavyo ulikubali mateso, ulikubali kudharauliwa, ulikubali kuvikwa taji la miiba ili kwamba tupate wokovu. Asante Yesu kwa kazi ya msalaba. Asante Yesu kwa kutukomboa. Maana kama si wewe Yesu, tungelikufa kile kifo cha msalaba, tungelikufa na kwenda katika moto ya milele. Lakini asante maana ulikuja kutuokoa, ukatutenga na hiyo mauti, ukatutenga na hiyo moto ya milele, ukatupatia wokovu, nasi ni warithi wa ufalme wa mbinguni. Bwana msamehe huyu baba, mama, kaka, dada anaye atakayesikiliza hii neno. Bwana Yesu Kristo, liweze likamubadilisha, liweze likampatia moyo mkunjufu, moyo wa kujitambua na kutubu na kuacha dhambi katika jina la Yesu Kristo. Na yule ambaye hajakupokea kwa Bwana Mwokozi wa maisha yake, Bwana uweze ukamtembelea na ukampatie moyo mkunjufu, mumbie moyo wenye kupondeka, ajitambue na kutubu na kuacha dhambi. Asante Yesu kwa kazi ulifanya msalabani. Uhimidiwe Yesu, pewe sifa. Bariki huyu baba, bariki huyu mama, huyu ambaye anasimama bado na kufanya mapenzi yako. Umutie nguvu, umuimarishe. Acha Roho Mtakatifu ajaze kila mtu mwenye atakayesikiliza hii ujumbe. Roho wako apenye katika maisha yao, watoto wako waweze kutubu na kuacha dhambi, waweze kubadilika, waweze kushikamana na wewe katika jina la Yesu Kristo. Usikubali yule muovu aweze akawapoteza na kuwachanganyikisha na kuwatenganisha na upendo wako, lakini Roho Mtakatifu shuka ukajaze kila mtu ambaye atasikia hili neno katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu ukawaambie watoto wako imani, ukawaambie moyo safi, ukawaambie roho ya kukupenda Mwokozi katika jina la Yesu Kristo, na wawezeshe Bwana kutafuta uhusiano na wewe. Walioanguka wasimame tena, wale ambao hawajakupokea kwa Bwana Mwokozi wa maisha yao wakupokee kwa Bwana Mwokozi wa maisha yao, ni katika jina la Yesu aliye Bwana Mwokozi. Bwana, naomba na kuamini. Amen, amen, amen. Wewe ambao hujapokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, rudilia ile neno pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako. Asante kwa kuwa ulikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu. Ninaomba unisamehe. Nimejitambua kuwa mimi ni mkosaji na nimekuja mbele zako. Unisamehe makosa na dhambi zangu, unitakase, unioshe, uondoe jina langu katika kitabu cha hukumu, uliandike katika kitabu cha uzima. Tangu siku ya leo mimi ni wako, nimeokoka na wewe ni Bwana Mwokozi wa maisha yangu, ni katika jina la Yesu. Amen. Bwana akubariki, Bwana akuzidishie, akuongezee imani na upendo wa kumpenda zaidi huyu Mwokozi Yesu ambaye alikubali kufa ili kwamba tupate uzima. Bwana akubariki.